Wanaoielewa Azam FC ni wakurugenzi wa Azam FC kwa sababu hii ni timu ambayo ina malengo yake. Huwa tunapiga kelele sana hii timu ikitolewa kwenye Champions League, huwa tunapiga kelele sana hii timu ikitolewa kwenye kombe la shirikisho, huwa tunapiga kelele sana hii timu ikishindwa kutoa ubingwa wa Tanzania bara. Lakini hujawahi kusikia kelele za wakurugenzi, hujawahi kusikia kitu chochote. Ndio maana nikasema hii timu wanaoielewa ni wakurugenzi wa Azam FC. Sawa, that's aside. Cha pili, huenda Azam FC inatimiza malengo yake kila msimu. Sisi tu ndio hatujui yani.
Ambayo sio haya ambayo sisi tunayaangalia.
Unanielewa?
Yes.
Yani possibly Azam FC inatimiza malengo yake kila mwaka, kila msimu. Sisi ndio hatuelewi kwa sababu hatuyafahamu malengo ya Azam FC. Unaweza ukakuta kuna namna ina impact kubwa sana kibiashara kwa sababu ya brand name kuwepo kwenye Premier League, ikaongeza mauzo kwenye vitu vingine ambavyo makampuni ya mzee wetu Bakhresa yanafanya biashara. So unaweza ukakaa hapa wewe kimtazamo kwenye mpira unadhani Azam kutimiza malengo ni kutoa ubingwa wa ligi kuu, kumbe malengo ni mengine.
Kumbe malengo ni kuingia ligi kuu.
Ndio maana timu ipo kila siku inasajili wachezaji wapya, wachezaji wazuri, inaleta makocha wazuri kwenye kikosi chake, madaktari, inatengeneza facilities za kwake, infrastructure zimekaa vizuri. So huenda Azam inatimiza malengo yake kila msimu,
Ambao sisi hatuyajui.
hatufahamu yani.
Itakuwa ni malengo ya Azam ni kuingia ligi kuu.
Oscar, mimi.
So washaingia, kwa hiyo washatimiza malengo.